Vipenzi vyangu, mambo vipi? Mnaendeleaje? Haya jamani, TZ Fashion tumerudi tena kwa kishindo kama kawaida yetu. Hatujuagi kupoa, hatujui kuboa na wala hatujawahi kufeli katika mishono yetu ambayo tunawaletea hapa. Yaani wewe ndo kama ndo mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba tu bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana vitu vya TZ Fashion ni moto. Yaani tunaweka vitu hatari, vile vitu classic tunaweka hapa. Na siku ya leo tutaweza kuzungumza swala zima la couple. Couple za harusi pamoja na couple za send off. Kwa hiyo karibuni sana tuangalie the best couple, yani couple nzuri ambazo ni very very best. Tutaweza kujionea hapa. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Unaweza ukaniita Madam T, lakini pia unaweza kuweka comment yako kwa mishono ambayo tumekuwekea hapa. Kama itakuwa imekuburudisha, umefurahi, basi tafadhali weka tu comment hapo afu niambie kwamba mishono iko poa, madam, mishono ni mizuri sana, yani unaandika chochote. Lakini pia tunapokea maoni na ushauri wenu mnaotoa, tunapokea chochote ambacho unahisi TZ Fashion hatukutendei haki, weka comment, niambie mnataka mnifanyie kitu hiki ili mimi niweze kuenjoy fanya, kwa sababu tunataka tuwapeni mishono mizuri, tunataka tuwapeni vile vitu ambavyo amazing. Kwa hiyo ndani ya vitu amazing, nyie ndio ambayo mnatakiwa kuweka comment. Lakini kama utakuwa unapita tu bila kuweka comment yoyote, mimi naweza kupata changamoto, naweza kujiuliza maswali, mishono ambayo nimeiweka hamjaipenda, au mishono ambayo nimeiweka pale sio mizuri. Kwa hiyo mimi napata changamoto sana. Lakini pia ndani ya TZ Fashion unaweza kujifundisha jinsi ya kuweza kudesign, jinsi ya kupangilia material mazuri kwa designer. Lakini pia kwa wewe mwana fashion, kwa sababu natumaini hapa naongea na designers, naongea na models, naongea na watu ambao wanapenda mitindo. Mpaka wewe umebakia hapa inamaanisha kwamba bado unapenda mitindo. Kwa hiyo naongea na wewe, na kama naongea na wewe nitakufundisha jinsi ya kuweza kupangilia mishono yako. Kwa sababu siku hizi mambo yanaenda kwa kasi sana, tunaelewa hivyo. Kwa hiyo TZ Fashion tunaelekeza vitu vizuri, kwa sababu pia ukiwa mbunifu wa kitu fulani unakuwa yani ni mtu mwingine. Na TZ Fashion tunafanya hicho kitu. Tutakuelekeza jinsi ya kudesign kwa sababu uko na sisi mpaka wakati huu inamaanisha kwamba unapenda fashion. Wewe unapenda kuvaa kupendeza. Wewe unapenda kujua kudesign mishono aina mbalimbali, kujua rangi ambazo zina trend kwa sasa hivi, kwa sababu mbali na kuwa na mishono mizuri, pia unaweza kujua msimu huu unakuwa ni msimu wa vitu gani. Sasa hivi tuko na msimu wa rangi nne. Rangi ya purple, no, ni rangi ya nyekundu, rangi ya yellow, green pamoja na blue. Lakini pia kuna batiki ambavyo bado hazijataka kutuacha. Batiki ni nzuri sana na sasa hivi zinazidi kutoka nzuri. Yaani kila siku zinatoka nzuri, yaani nzuri zinaweza kupendeza. Sasa kama nilivyosema, siku ya leo nimeandaa sana mishono ya couple. Tutaweza kujionea mishono ya couple, lakini pia tunapata nafasi ya kudiscuss humu ndani ya TZ Fashion namna gani ya kuweza kudesign mishono hiyo ya couple, na kama sio kudesign mishono ya couple, basi mishono hiyo ya couple unaweza kuichagua mishono hiyo kuwa na muonekano gani, kwa sababu natumaini kwamba harusi bado zipo na zinaendelea kuwepo. Bado mambo ya wedding, mambo bado yapo, yani mambo ya harusi bado yapo, vitu vipo vizuri sana. Kuna watu ambao wanavalishwa pete, kwa hiyo wanahitaji kutengeneza ile sehemu yao au kutengeneza mavazi yao kuwa bora. Hapa ndio sehemu sahihi. Nataka nikuambie kwamba vazi jekundu and black ni vazi moja zuri sana na ni vazi ambalo linapendwa. Mkichukua hiyo kuwa kama dress code yenu katika harusi ama katika sherehe yoyote ile, hilo vazi ni zuri sana kwa rangi zake. Tafuta designer aweze kukudesignia aina hiyo ya nguo na utakuja kunishukuru baadaye.
Lakini background penda iwe nyeupe, kwa sababu unapokuwa background inapokuwa nyeupe, then mkiwa mmetupia white and red, inakuwa ina mvuto, inakuwa mnaonekana vizuri zaidi, kwa sababu rangi moja inaweza kukufanya wewe kuonekana zaidi kwa pale utakapokuwa umevaa. Kwa hiyo unaweza kuchanganya rangi nyingi, lakini rangi moja tu ikakufanya wewe uonekane kuwa vizuri katika vazi ambalo unalivaa. Hapa nazungumza kuhusiana na mambo ya koti. Koti hizo ni koti za jinzi. Yaani wewe kama jinzi yako imechoka huko, unaweza ukaidesign na bado ikarudi kuwa na muonekano wake. Koti hizo hapo za jeans. Lakini pia bado kuna mean dress. Hizi ni mean dress za kawaida na za vitambaa. Hivi vyote ni vitambaa. Muonekano wake mnauona. Kuna mean dress na bado kuna long dress. Kwa hiyo hizi ni mean dress, lakini long dress zake zipo. Kwa wale ambao watakuwa wanataka long dress, niandikieni comment hapo chini niambie unataka long dress, mimi nitaleta hapa. Kuna aina nyingine ya vazi kama hilo, ni nguo kitambaa cha maua maua, lakini ikiwa na muonekano mzuri na ni mean dress. Lakini ndani ya mean dress hiyo hapo unaona ndani kuna tight, juu kuna kama kitambaa chingine. Kwa hiyo hapa ndio sehemu ambapo umechagua sehemu sahihi ya wewe kuweza kuona mishono mizuri, lakini pia kupata nafasi ya wewe kujifunza kuhusu fashion. Kwa sababu mpaka sasa hivi bado tunaendelea kupasua miamba ya fashion, tunaendelea kufika mbali zaidi kuhusu mambo ya fashion. Kwa hiyo mitindo ndiyo kila kitu. Hata useme vipi, kwa sababu utatamani kutoka kila siku, huwezi kuvaa nguo ya aina moja. Ni lazima utakuwa unabadilisha badilisha muonekano wa mavazi yako. Leo umevaa dera, kesho umevaa gauni kitambaa, gauni kitenge. Dera pia unaweza ukalidesign, mtu akakuuliza hiyo ni nguo ama ni dera, kwa sababu unaweza ukalichanganyia rangi na likawa zuri na la kupendeza. Na ndio maana nikasema ndani ya TZ Fashion kuna mambo mengi sana kuhusu fashion. Subscribe channel yetu, usipitwe na video, comment ndio mpango mzima. Sema kile kitu ambacho kinakukereketa ndani ya moyo wako, kizungumze ndani ya TZ Fashion kuhusu mitindo. Tutakufahamisha. Tupo hapa kwa ajili yako, tupo hapa na wewe. Tupo hapa hili kukupa wewe kitu kizuri, kukupa wewe mitindo ambayo inatoka na kupendwa kwa muda huo. Unataka mishono ya beach, wewe just comment niambie unataka aina gani za mishono, ili tu tuweze kwenda pamoja, tujue kabisa kwamba watu wetu wanataka mishono ya aina hii, ili sisi tuende tukaandae mishono hiyo kwa nguvu zetu zote tuwaleteeni hapa. Na mishono ambayo nimeweka hapa ni yote ni mishono ya Kiafrika, mishono ambayo Mwafrika anaweza akavaa na akapendeza sana na akavutia kwa muonekano wake. Kama dress hiyo hapo nimeweka ikiwa na muonekano wa mbele, lakini pia nimeweka ikiwa na muonekano wa nyuma. Bado naendelea kusupport, bado naendelea kuleta mishono mizuri. Asanteni sana kwa vipenzi vyangu wote ambao mnanisupport, mnanifuatilia. Mungu awabariki, endeleeni kunifuatilia, endeleeni kunisupport. Mambo yako ni mengi na yanazidi kuwa mengi mengi mengi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Muwe na wakati mwema.